Ni lazima tujitafute sana katika maisha na mifano ambayo tunaipata siku hii ya leo kuhusu huyu Mfarisayo na pia kumhusu huyu mtoza ushuru. Na tunaposoma katika Injili ya Mathayo mlango wa 21, tunaelezewa ya kwamba mtaweza kuwaona Mafarisayo pamoja na makahaba wakiingia kwenye ufalme wa mbinguni wakati ambapo ninyi mtakuwa mnafungiwa nje. Wale watu ambao tulidhani pengine hawataweza hata kufika katika maisha ya uzima wa milele. You remember the three surprises of Blessed Fulton Sheen. Aliyesema kwamba the first surprise ni kuona watu ambao hatukutarajia wanaweza fika mbinguni na kuwapata mbinguni. The second surprise ni kuwakosa wale ambao tulitarajia tunaweza tukawapata mbinguni, na hivyo tunapofika kule mkute ya kwamba hawako. Na the third surprise ni kujipata tumefika mbinguni. Mshaiona ya kwamba ni kama enyewe hata unapojiangalia vizuri, mimi sijaitaka kujipeleka mbinguni, hiyo tunangojea tu uamuzi wa Mungu. Yeye ndiye anajua kama kuna bidii yoyote nimeonyesha, na namuomba kila siku anisaidie kwa neema zake. Na hivyo ndivyo tunavyoambiwa, kama huyu mtu ambaye aliweza kumhoji Mother Theresa, and Mother Theresa said this shortly before she died. And a reporter, she required, Saint Teresa of Calcutta told a reporter that she required her sisters to spend at least 1 hour a day before the Blessed Sacrament in prayer prior to beginning their daily tasks or field work. Mother Teresa alikuwa anahimiza vile ambavyo huwakumbusha masista wa Sisters of Charity vile ambavyo kabla ya kuanza siku angalau watenge lisali moja kuwa pamoja na Yesu kwenye before the Blessed Sacrament. So the reporter asked Mother about her prayer. Akamuuliza kuhusu maisha yake ya sala. After all, leaders would surely be interested in knowing how then living saint prayed. Na akamwambia watu hata wangependa kujua vile ambavyo ulikuwa unaomba. Mother simply answered, each day I spend this time in front of Jesus in the tabernacle, begging him for the grace to stay out of the way of the work of the Holy Spirit. Ya kwamba kila wakati anapopata nafasi huwa anatumia huo muda mbele ya mwili wake Yesu Kristo kwenye tabernacle, akimwomba Mungu aweze kumsaidia awe nje ya kazi ya Roho Mtakatifu. And the reporter was shocked. Who would ever believe that someone like Mother Theresa would actually get in the way of God's work? Ndugu zangu, sisi huanza siku yetu kwa njia gani? Do we have time with Jesus before the Blessed Sacrament? Do we create time? Na nakumbuka siku moja nilisema hapa, let us always remember that we shall have no reason to defend ourselves. That even Mungu alitusaidia tukaweza kujenga Adoration Chapel, but just scrutinize your own life, even your relationship with Jesus in the Blessed Sacrament. Ya kwamba all the hours nyuma kuna Adoration Chapel. How many times have you ever made just a The courtesy call to Jesus.